Hey, nye. Hey. Hamna adabu, hebu amkieni kwanza.
Shikamoo baba.
Ah, maraba. Baba, ujue sijaelewa hii vipi umekuja na watoto alafu kimya kimya bila taarifa yoyote yani?
Ukielewa kitu gani hapo sasa? Watoto wamekuja likizo au hujui kama shule zimefungwa?
Baba, ina maana atakaa hapa mwezi mzima?
Ah, mpaka shule zifunguliwe.
Sasa baba, hilo si swali utakao nipange mapema. Unajua kabisa mimi sina mke, nimeshaachana na mke wangu na sina msaidizi yoyote humu ndani. Hawa watoto mimi nitawalea vipi baba?
Kwani mimi nina mke?
Hapana.
Haya, ninawalea vipi?
Baba hujanielewa.
Na mimi sitaki kukuelewa sasa. Wale si ni watoto wako. Haya, kwa nini umekuja kunibwagia mimi?
Baba, wale watoto nimewaleta kwako kwa sababu wewe una uzoefu na malezi. Umetulea sisi tangu tukiwa wadogo, na pia mimi nina majukumu mengi ya kikazi. Hawa watoto peke yangu sitaweza.
Sawa, ndo nimewaleta sasa wale kwa mwezi mmoja.
Baba, kumbe hautupendi eh? Unaliza jibu. Baba, tuondoke. Huyu baba anazungua.
Naila, njoo. Sikiliza mwanangu, nisikilizeni kwa makini. Wanangu tulieni. Mimi baba yenu nawapenda sana. Na likizo hii tutakaa wote hapa nyumbani, mtaenjoy hapa hapa, sawa eh?
Sawa.
Aya, nendeni ndani mkaangalie katuni eh?
Baba, tununue TV mbili.
Kwa nini?
Mimi nataka nasi.
Basi mkaeke Nastia.
Mimi nataka Cocomelon.
Sikilizeni nyie. Mchagueni moja, kusuka au kunyoa?
Kusuka. Kusuka.
Sikiliza. Yaani hamjanielewa. Namaanisha hivi, mchague kati ya Cocomelon au hiyo Nastia.
Nastia. Cocomelon.
Oh. Nendeni basi, nendeni.
Unalo babu imekuganda.
Da.
Dando hii. Mimi nitakuja kuwachukua ikishafunguliwa shule.
Basi sawa.
Kwa heri.
Nye. Nini? Mbona makelele?
Nataka Cocomelon. Mimi hapa nataka Nastia.
Aya, tena remote. Betri moja liko wapi?
Pale chini.
Okay.
Baba, takacha uvunguni lazima ubunue kucha.
Hapana, mtaka cha uvunguni lazima uiname.
Haya, inama.
Nyie mnacheka nini? Wewe Queen umesikia nini?
Are you playing?
Na wewe Naila umesikia nini?
Are you playing?
Weka Nastia. Weka Cocomelon. Cocomelon ya nini bana?
Mistaki Nastia bana.
Weka Cocomelon. Weka Nastia. Hapana, aweke Cocomelon. Mimi sitaki bana, nataka Nastia.
Nastia nini na yeye?
Nataka sasa.
Hakuna baba, weka Cocomelon.
Baba huyu usimsikilize huyu. Hajui katuni nzuri yake Nastia.
Neke Cocomelon hapo niburudike.
Unanivuruga Cocomelon Nastia, Cocomelon Nastia. Sieki kitu.
Mtume.
He, kanuna.
Kazima.
Kazima.
Wewe hapo mnataka.
Watu mmefika, hamnipi hata habari za shuleni, hamnipi hata habari za mlipotoka, mnakimbilia kimbilia katuni. Katuni zitawafundisha nini nyie?
Basi tufundishe wewe.
Likizo sio kipindi cha kufundishana. Likizo ni kipindi ambacho unatakiwa ufurahi baada ya kusoma kwa kipindi chote hicho cha miezi 6.
Ah, basi tufurahishe.
Okay, watoto wangu, ngoja kwanza niweke sawa. Likizo ni kipindi ambacho mnatakiwa mjifunze. Yaani kama kuna kitu shuleni kilikuwa kinawatatiza, sasa kipindi cha likizo ndo mnatakiwa muulize kwa wazazi wenu ili mpate ufumbuzi wa kile kitu.
Basi tukuulize maswali.
Kuliko kuangalia katuni. Bora ninyi mniulize maswali mimi, mnaweza mkajifunza vitu vingi na vitu mbalimbali kutokana na maswali mtakaoniuliza.
Ah, mimi na swali.
Na mimi na swali.
Safi. Ehe, tuanze na Naila. Hebu uliza.
Kwa nini sisi baba yetu ni mmoja lakini mama zetu ni tofauti?
Kwa nini?
I want problems.
Na wewe Queen, swali lako ni lipi?
Baba, nijibu kwanza.
Baba, mjibu kwanza na.
Nimesema uliza wewe kwanza, swali lako ni lipi?
Kwa nini sisi tunakaa pamoja lakini mama Naila na mama yangu hawakai pamoja?
I want problems.
Tujibu baba.
Sikilizeni wanangu, watoto wangu wazuri kabisa. Hivi kwani hamna maswali mengine labda?
Lipo.
Uliza.
Kati ya mamangu na mama Naila, unampenda nani?
Are you playing? Haya kapatikana.
Sikiliza. Mimi nawapenda wote.
Mbona hawa hujaleta likizo?
Sikilizeni watoto, msinichanganye. Hebu angalieni katuni kwanza.
Usingechanganya mama zetu na sisi tusinge kuchanganya.
Sadakta.
Nyinyi watoto mkweni na adabu, nitawakunyuga. Hebu semeni mnataka katuni gani na muache maswali.
Baba, nataka Nastia.
Mimi nataka Cocomelon.
Eka Nastia.
Weka Cocomelon.
Eka Nastia. Eka Nastia.
Weka Cocomelon.
Eka Nastia. Cocomelon ya watoto.
Sasa niweke nini jamani, mbona mnanichanganya nyinyi watoto? Ah.
Nisikilize mimi baba.
Baba, usimsikilize huyu, weka Cocomelon hapo.
Okay, basi sikiliza. Siweki Nastia, siweki Cocomelon. Nawekea mziki wa Zuchu. Sawa watoto wazuri?
Sawa.
Vitoto vitaniua na ugonjwa wa moyo hivi, vitoto vitanipa pressure hivi. Ndio kwanza siku ya kwanza jamani, vinaniletea mambo kama haya mimi. Mimi nitaweza kweli kukaa navyo hivi vitoto? Jamani tuoneane huruma tu.
Angalia kitambulisho cha baba. Baba hapa alikuwa ana pua kubwa.
Kama sketi.
Nyie vipi? Tulieni, acheni utundu. Ila watoto jamani, hawa watoto jamani, hawa watoto jamani. Nyie! Mtoeni huku. Kaeni hapo. Kaeni hapo. Pita huku wewe, pita hivi uje ukaa hapo. Kaa hapo. Nani kavunja vyombo?
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Haya, sawa basi tulieni. Hamna kwenda ndani kule.
Baba anafanya nini?
Nasafisha banda la kuku.
Mbona kuna kuku ameenda wapi?
Au na ameenda likizo.
Kuku ameenda wapi?
Kuku amekufa.
Na alikufa akaenda wapi?
Wameenda mbinguni.
Mbinguni ni wapi?
Mbinguni ni huku juu mwanangu, sawa? Sawa na wewe. Yaani iko hivi wanangu. Kiumbe chochote kikifa au mtu yoyote akifa, anaenda huko juu mbinguni kwa Baba.
Kama mbinguni ni juu, kwa nini tunazikwa chini?
Are you playing?
A E O U.
Baba, na mimi nina swali.
Uliza swali lako.
Kuku na yai kilianza nini?
Ku yai
Yai ilitoka wapi?
Ehe, hapo hapo.
lilitagwa na kuku.
Sasa kimeanza kuku au yai?
Haya kapatikana.
Baba, tujibu fasta fasta.
Sikilizeni. Hebu nendeni mkacheze kwanza. Mmekuja kufanya nini hapa? Nendeni kule nje mkacheze michezo yote kama kombolela, kidali. Nendeni nje bwana, msinisumbue. Mimi nasafisha banda la kuku, mnaanza kuuliza maswali hapa. Tupo shuleni au tuisheni?
Hatuendi kucheza.
I want
Kwa nini hamwendi kucheza?
Tunataka majibu.
Nendeni. Kimbieni nimesema. Changanya hatua kubwa kubwa, nimesema nendeni. Ebo, nyi watoto au watu wazima wafupi mliokimbia majukumu, alafu mnajifahamu na kuja likizo, si mwende mkapange mjitegemee huko. Imagine, yani hata masaa matatu hawajamaliza. Eh? Mambo yenyewe ndo kama haya. Haya, bado siku 29 niko navyo hapa, mimi si nitakonda. Hii likizo iishe tu jamani. Hapana, siwezi kwa kweli.
Hii hali sasa imekuwa ngumu, inaponza tukajifunza roho
Vitoto vinachosha kama nini? Kutwa kuuliza maswali tu pepe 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 na vimaswali vyao vya mtego. Hapa vipo viwili tunaishi, nimeanza kupata pressure ya kushuka. Vingekuwa vinne je? Vitoto vinachosha, vitoto vimekaa vinauliza maswali.
Inaponza tukajifunza roho ngumu. Kila nikitazama
Lakini kweli kuku na yai nani alianza? Ukisema yai inakuja kuku. Ukisema kuku moja mbili. Kuku yai. Ukisema yai pata kuku na
Hello mister. Askari wananifukuza wanataka kunikamata. Ila kuna sehemu nimejificha. Naficha mzigo alafu natoka mimi kama mimi ili kama wakinikamata wasiupate huu mzigo. Okay. Sawa.
Nina tukimbie ndani haraka.
Ndio bosi. Ya, nimefanikiwa kuwatoroka maskari. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Na nendeni.
Nye vipi?
Nye. Naila, Queen, vipi?
Baba, kuna jambazi.
Jambazi? Mtoto vipi? Karibu.
Nahitaji mzigo wangu.
Mzigo wako? Mzigo gani?
Haya kapatikana.
Nahitaji mali yangu.
Mali gani ndugu jambazi? Mimi kusema kweli mwandani na shilingi 7500 tu. Kama unataka hiyo twende nikakupe ondoke zako kwa amani tu.
Huyu si wewe?
Ndiyo, ni kitambulisho changu hiki, umekipata wapi?
The Bluetooth device is connected.
Nimekipata ulipookota mali yangu.
Mali gani tena? Mimi sijaokota mali, labda umenifananisha.
Sijaja kupoteza muda hapa. Haya, ongoza ndani. Tangulia ndani.
Naila, mwenzio umekuta kitu sasa tukifiche. Sawa, tufiche uvunguni. Hapana, akija ataanza kutafuta uvunguni. Sawa, tufiche wapi? Hebu ngoja kwanza nifikirie. Shaja kitu. Lakini tutudidishe kitambulisho cha baba. Mtume umekiangusha. Toba.
Tulia hapo. Nisikilize wewe kijana. Utanipa mali yangu au nikumalize nichukue mwenyewe kinguvu?
Lakini blaza, mimi unanionea tu yani. Mimi sina chochote ninachokijua mimi. Haki ya Mungu vile.
Na hesabu hadi 3. Usiponipatia na kushuti. 1, 2, 3.
Yala.
Mzigo wetu tunayo sisi. Kama yeye ni mbaba kweli, njoo uchukue.
I want problems.
Hata upunguze kwa mdomo.
Mnasemaje nyie?
Kama hujasikia basi. Subiri majibu Jumamosi. Kwa kifupi baba, haturudii mara mbili. Haya sio matangazo ya vifo. Cheki na wote.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mwache baba. Kama yeye ni kidume kweli, njoo pambane na sisi.
Okay.
Njoo tukufundishe adabu. Njoo tukupasue. Naila, tufanye fasta fasta asitukute. Sasa kamanda.
Are you playing?
Ya nini? Ya nini mie? Ya nini mie? Nimeachia.
Sasa.
Nye, fungua mlango.
Hatufungui sasa.
Fungueni mlango. Fungueni mlango bila hivyo nitatafuna. Ni watoto. Ah.
Toka hapa, kofia kama muuza utumbo.
Hey! Hey! Nasema fungua mlango, nitafinya finya nyi watoto kama kitumbua.
Kamfinye bibi yako.
Mnasemaje?
Kama hujasikia basi.
Nimesema fungueni mlango.
Hatutaki.
Hey!
Tungifungua tatizo una kamdomo.
Hey! Basi nifungueni mlango watoto wazuri, sawa?
Punguza kamdomo.
Bibi hamtaki.
Kwani wewe hutaki? Labda tukunulie wewe.
Hey! Hey! Fungueni mlango. Ah, nyinyi hamnijui eh?
Tunakujua wewe jambazi mzembe.
Mnijua nini?
Mwenzetu vipi?
Acha tu mwanangu. Ukisikia WWE ndo hii sasa. Ah. Kudadadeki. Huyo jambazi yuko wapi nimfumue? Sema yuko wapi?
Uko huku vipi? Tufungue mpige.
Ah, achana naye. Umechukua funguo eh? Safi sana. Nyinyi watoto, babu yenu anapikiaga nini? Mbona mnakuwa na kilo nzito nzito hivi? Wewe Kwini, hizo ni kilo zako kweli wewe? Wewe Naila, unakulaga mawe?
Yes! Mwamba huyo hapa.
Are you playing?
Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tunayo. Kazi kazi. Anakuangushaje huyo? Wewe.
Vipi watoto wangu, mpo salama eh?
Tukuulize wewe baba.
Mimi niko salama.
Afadhali hebu tokee katuni hapo tuburudike.
Katuni? Hivi nyinyi mnajielewa kweli kichwani humu zimo? Hamjui kama huko juu kuna jambazi huko?
Sisi tunajua kabla hajaingia ndani.
Sasa kama mnajua, kwa nini mnajitoa ufahamu na kutaka kuangalia katuni?
Kwa sababu tushakwambia nje kuna jambazi. Na ukajitoa ufahamu ukaenda kufungua.
Okay, okay. Huyo anataka nini kwani?
Anataka mzigo wake.
Mzigo gani?
Jiwe.
Nataka jiwe langu. Jiwe lina thamani kubwa sana kwangu.
Ni watoto. Anasema jiwe la thamani.
Ndio baba.
Ah, ndo maana mjinga kaja kunifuata na bunduki. Nyie ndio mmeokota hilo jiwe?
Ndio. Ndio.
Sikilizeni watoto wangu. Mmesema jiwe la thamani. Bila shaka ni almasi au dhahabu.
Hivyo hivyo.
Wow, sasa watoto wangu tunakwenda kutajirika. Ukisikia utajiri wa ukubwani ndo huu sasa.
Baba tamaa mbaya.
Tamaa unaijua wewe?
Tamaa ilimponza fisi.
Hata kama ilimponza mbwa haijalishi, hatuwezi kuacha huu utajiri. Huyu mshenzi tunampa kesi ya ujambazi. Alafu sasa ilo jiwe liko wapi watoto wangu?
Liko kule juu.
We, na huyo jambazi ndio yuko huko huko juu. Asije akalipata sasa.
Hawezi kulipata, ameficha mbali sana.
Safi sana mtoto wangu, wewe una akili kama mchwa.
Baba, mimi hapa sina akili.
Na wewe una akili mwanangu.
Hapo sawa.
Sasa nyie watoto wangu wazuri wazuri, angalieni katuni hapa, mimi nitajua cha kufanya.
Sawa.
Baba. Njoo nyumbani mara moja.
Kuna nini tena?
Wewe njoo tu mara moja utajua kuna kitu kimoja cha muhimu sana, fanya haraka.
Sawa.
Okay. Mshaanza. Mimi, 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 mimi. Hebu acheni kugombana, mnagombana kama vipaka. Sasa muda si mrefu na kwenda kupata hela. Nikishapata hela wanangu, tunanunua TV hizi ngapi?
Mbili.
Ehe, tunaweka pale.
Kumbe unapenda vitu viwili viwili eh?
Ehe, watoto wangu, haitakiwi kulizika na kitu kimoja. Ukiwa na kitu kimoja inatakiwa upambane upate na kingine cha pili.
Sawa.
Ewa.
Sawa baba wawili.
Na sio tu vitu viwili, inatakiwa uwe na vingi, ikiwezekana vitatu, vinne, vitano.
Lakini wewe ni mzee wa mbili mbili.
Kwa nini unasema hivyo?
Watoto wanao wawili, mimi na Naila. Hapo hapo wanawake wanao wawili, mama yangu na mama Naila.
Queen, nitakubonda. Kwani unaga topiki nyingine zaidi ya mama zenu?
Weka ni nyamaza ujifunze.
Ajifunze nini hapo? Ajifunze nini? Sio kila kitu cha kujifunza. Queen, usijifunze fundishe ujinga, sawa? Umenielewa?
Babu, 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 babu. How are you? How are you?
Hawa ndo nani tena?
Baba, hiyo ni salamu. How are you? Maana yake wanakuuliza uhali gani?
Kwani nyie hamwezi mkaongea Kiswahili mpaka hiyo haya huu sijui haya yu? Mtaelewa vipi?
Babu, sio hayau. Ni how are you?
Kelele bwana. Kipindi mimi ninasoma ikaanza vita vya maji maji. Kwa hiyo ikabidi niahirishe niende nikapigane na wale wa Brazil.
Babu. Vita vya maji maji vilipigana na Jerumani.
Sio Wajerumani, ni wa Brazil bwana.
Hapana, sio wa Brazil, ni Wajerumani baba.
Gome nitaumi kusudi mniumbue, si ndivyo?
Hapana. By the way, hiko sicho nilichokuitia. Nimekuita hapa.
Subiri kwanza. Hii mipanya au alafu mndani mnatakiwa mtafute paka.
A cat.
Nini chapati?
Baba, sio chapati, ekati. Yaani anazungumzia paka. Nyau, nyau. Ndo kati.
Huyo huyo. Ngau. Anzu. Sikia inavyogonga sasa. Ha, kama fundi vitanda.
A bed.
Abedi tena jamani.
Baba, sio abedi, ebedi, yani hicho kitanda ulichozungumzia.
Hii hali sasa imekuwa ngumu.
By the way, naomba tuzungumze nje baba kidogo. Na nyie vivuruge wawili nyie, msikilizeni. Tunaenda kuzungumza huko nje. Sasa ole wenu nije nikute mnagombania remote au nitoke hapa nikute mnagombania remote na kuja kuwatia makwenzi wote. Gombanieni remote muone. Kwe kwe.
Are you playing?
Mimi.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Baba bwana, kwenye hii likizo wajukuu zako wamekuja na balaa, alafu wamekuja na baraka.
Hivi hivi sasa.
Kwanza kabisa baba, huyo unayesikia na gonga gonga huko juu sio panya. Kama ni panya labda ni panya mtu. Umeona bana? Wajukuu zako walienda kucheza. Walivyoenda kucheza wamerudi hapa na jiwe, tena jiwe la thamani. Hilo jiwe inasemekana wameliokota. Kabla sijakaa vizuri nimekaa hapa nasikia hodi inagongwa. Naenda kufungua na kutana na jamaa.
Are you playing?
Ananionyesha kitambulisho, sijui kitambulisho changu akipata wapi yule jamaa kwanza. Akaanza kuniambia sijui naishi hapa, yani sijui kuna nini kilitokea. Ila mwisho wa siku jamaa akaingia. Alivyoingia akakuta mimi, unajua nimecheza mambo ya boxer boxer, nimempiga vitasa, nimemfumua, nimempiga kareti, kaenda down nikaenda kumfungia kule juu. Na sijui kama hajavunjika viungo.
Udadadadadeki. Utajiri huu hapa.
Kwa hiyo baba tunafanyaje?
Kuna kazi rahisi tu. Kuna mtu tunafahamiana naye. Nitampigia atakuja hapa, tutampatia madini na atatupa cha kwetu.
Sawa, na yule panya, eti panya. Yule jamaa jambazi wa kule juu.
Hiyo kazi rahisi sana ile. Yule si tunamfunga tu kamba kule, eh? Akija yule jamaa tunamalizana naye, alafu tunampa hata kesi ya uvamizi.
Safi sana hiyo baba. 5.
Mimi nilitaka nilizani labda unataka kupigana nikupige taichi.
Ah, basi 5.
Poa, maliza.
Poa,
Sawa, ngoja mimi nimpigie sasa tumalizane naye kabisa.
Kalinkanti, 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 kalinkanti. Na mimi kalinkanti, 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 kalinkanti.
Kalikati, kalikati.
Tayari nimeshaongea naye.
Ah, safi. Sasa nyinyi watoto, inatakiwa twende mkatuoneshe hilo jiwe sasa. Jiwe liko wapi?
Ipo kule juu. Ehe, kumekucha.
Haya, twendeni sasa.
Lakini kule juu kuna jambazi.
Are you playing? Haina shida. Sasa leo ndo nitaonyesha mbinu nilizozitumia kwenye vita vya Mvekane. Kwanza tukienda kule itakuwa ni balaa. Tukifika tu kwanza tunamkamata. Nyinyi mnapita. Sasa ndo hivyo. Kwanza mimi nitambana kama spida. Alafu nyinyi mtapita kwenda kuchukua jiwe.
Babu, sio spida, ni spider.
Hivi kwanza mmenielewa au mnaanzisha tu topic ambazo hazina hata maana?
Babu, sio topiki, ni topiki.
Yeah.
Kama umekosea tusiseme.
Hey, na nyinyi watoto mna vimdomo sana. Mmeelewa alichoongea babu? Tunaenda kule juu. Mimi na babu tunamdhibiti yule jambazi. Alafu tukishamdhibiti, nyinyi mnapita ndani shwa, mkipita mnaenda kuchukua jiwe. Mnalileta, mnatuletea sisi, alafu tunapiga simu polisi, yule jambazi anakamatwa, sawa?
Sawa.
Aya, twendeni sasa. We Rambo, we Komando Kipenzi, twende twende.
Miva mdame.
Sawa, njoo Van Damme, njoo njoo.
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
Shike huyo alinitia usongo.
Baba! Ah, baba! Baba! Baba!
Nyie vipi?
We are scared. A cockroach.
Nini makochi? Sasa humu ndani kuna makochi? Mimi mbona naona vitanda tu?
Jesus. Yaani ina maana kelele zote hizo ni kwamba mnaogopa mende?
Na wewe saa ngapi wamesema wanaogopa mende? Mwacha kuwasingizia hawa malaika.
Baba, ina maana uelewi au?
Sielewi nini.
We watu wamesema kwamba makochi. Au hilo jiwe meliacha kule chini kwenye makochi.
Eklaklachi.
Nini?
Cockroach, cockroach, cockroach.
Ndo maparachichi au?
Lord. Baba, kwanza tufanye kilichotuleta humu ndani.
Nyie watoto, hilo jiwe liko wapi?
Nyie, njoeni wenyewe kabla sijawafuata.
Mtume.
Tumekucha. He, awe kidanziko tizilo.
Weka hivi. Kwa nini umemwacha jambazi peke yake?
Mbona na wewe ulimwacha baba?
Jamani, hapa sio muda wa kubishana. Wewe waache tu jambazi aje.
Nyie watu wazima wakiongea mnatakiwa mnyamaze. Kwa hiyo mnyamaze, tunapanga mipango yetu hapa. Sasa baba sikiliza. Wewe nenda kamdhibiti yule jambazi, mimi nakuaminia. Mimi nitakaa hapa kuwalinda hawa watoto.
Wewe nenda wewe, mimi nitawalinda.
Lakini baba, wewe si ulisema umecheza kung fu?
We, thubutu. Kung fu yenyewe nimejifunza Manzese darajani. Na yule mchina feki, sijui ni msambaa tu kajichubua.
Mnakuja wenyewe au niwafuate huko? Nyie.
Baba unasikia huko?
Ni masikio yangu mabovu.
Nauliza hivi, mnakuja au niwafuate?
Baba umesikia huko jambazi anavyosema?
Kuhusu sisi kwenda. Mimi sijasikia.
Tumekwisha, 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 tumekwisha. Wanaogopa, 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 wanaogopa.
Hey!
Hey!
Kelele nani? Nani kasema naogopa?
Baba, we kama uogopi nenda sasa.
Ningeenda tatizo mimi na vidonda vya tumbo bwana.
Na mimi nina UTI.
Naila, tuondoke zetu. Sawa kamanda.
What?
Nyie. Mnaenda huko, yule jambazi ana bastola. Mnaijua konko liko mlango wa chuma?
Ukiufungua hauna huruma.
Aya, rudini pale. Rudi pale.
Sasa na nyie nendeni basi, mnataka tukutwe hapa.
Aya jamani, ngojeni mimi nikapambane na huyo jambazi. Na nikitokea nimekufa, na kiwanja kule Mbezi Msumi. Hicho kitawasaidia wajukuu zangu kama ulisi. Na ninamdai pia mama Musa shilingi 250. Hakikisheni mnaipata. Maana inaweza ikawasaidia kwenye kununua vipi kwa ajili ya
Baba nenda baba, tatizo unahusia mrefu sana.
Haya.
Sioni hata wa kunitetea.
Jamani, mimi ndo naenda hivyo.
Uhai bado na utamani, ila sipaswi.
Babu, go before I go.
Safari ya hela ishafika, kwaheri ni masera ndugu na jamaa.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe.
Are you playing?
Mwenzio akinyolewa tia maji nywele zako.
Baba, ukifika pale unagusa, unaachia tena kwao. Baba, ubaya ubwela, uchike na wote.
Yesu wanangu, sitawaangusha.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Naenda kumuonesha kazi yule mtoto mdogo sana.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe.
Jamani, mimi naaga dunia.
Yala!
Halo. Bado natafuta jiwe langu. Hapana, siwezi kukwambia kwa sasa nilipo. Mpaka nilipate, alafu ndo nitakwambia nilipo. Hapana, kumbuka ndoto zangu ilikuwa ni kununua ndege. Sasa nimelipata jiwe la thamani. Litalisaidia kutimiza ndoto zangu. Nimesema hapana.
Hivi huyu baba ana wazazi kweli?
Wazazi anao, sema tu hana adabu huyu.
Nani anathubutu mimi kunipiga na kunifunga kamba? Nitamwachia laana.
Baba tulia, unazidi kunichanganya, unazidi kunichanganya.
Nikuchanganye kwani wewe ni chipsi mayai?
Hello? Nimefika hapa nje kwenye hii nyumba ulionielekeza getini hapa.
We fungua tu geti babu, utatukuta humu ndani.
Haya, sawa.
Baba, nani huyo?
Yule jamaa anayekuja kununua madini.
Sasa kwa nini unamwambia ingie kati tupo katika hali hii baba?
Sasa si bora ingia aje tuokoe na kutuokoa. Karibu. Ingia.
Stop! Weka mkono juu. Upo chini ya ulinzi. Simama hapo hapo. Mikono juu.
Who is this guy?
Mikono juu.
Why? Why between my interview you're passing around?
Haya, geuka, geuka, geuka.
I hate you!
Haraka. Kaa.
Nisikilizeni nyinyi. Sasa nakwenda juu kutafuta jiwe langu, na nikirudi nawamaliza wote.
Madini yenyewe yako wapi jamani sasa?
Baba, sio kila madini lazima yawe mawe. Hata joto pia ni madini. Tulia hapo upate madini joto.
Sister Nella, Sister Nella, where are you? Here, here, how do you do? Sister Nella, Sister Nella, where are you? Here, here, how do you do? Yeah!
Jiwe mmeweka wapi?
We don't know what you are talking about.
What is jiwe?
Jiwe is stone, is hard, solid matter, which rock is made, especially building materials.
Ah, mnanichanganya.
Ndugu jambazi, shida ni kwamba hao watoto hawajui kuongea Kiswahili. Kwa unajichanganya mwenyewe na hicho Kiingereza chako cha Kichazungu.
We mzee, kaa kimya, nitakupasua.
Samahani kama nimekosea.
Nyi watoto, where is stone?
The stone is around outside.
Sasa naenda kulitafuta tena kwa mara nyingine. Nikilikosa, nikirudi mtajuta.
Najua tumeachana, ila kuna nguo zangu niliziacha. Sasa basi, nataka nije nizichukue nguo zangu ili tuwe tumeachana mazima.
Sawa, njoo, hamna shida.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Sicheki na wowote.
Ukifanya fujo utapigwa tu.
Hii.
Maana hakuna namna nyingine.
Braza, bora ungenipiga hata ya kifua mwenzio, nimetoka kung'oa jino juzi tu.
Naona nyota zima kazi ishashinda, ngoja sisi tuwaoneshe kazi.
Nyie, mtufungulieni kwanza.
Tulieni hapa tumalize kazi. Oya, komando kipenzi. Niambie Rambo. Twenzetu. Sa komanda.
Sasa hizo ndo mnaenda nazo wapi?
Tunaenda kumaliza kazi. Nyie simshindwa.
Sisi ukiona tunasonga mbele, unachotakiwa kufanya pisha njia. Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wanaume ndo tunaingia. Hapa kazi sio maneno, au sio? TMK, Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wanaume ndo tunaingia.
Fanya fasta fasta.
We, hebu tufungulie kwanza.
Tulieni hapa tumalize kazi.
Eh?
Ewe Mungu, usituache sisi peke yetu, watu maskini hatuna nguvu. Mungu simama na sisi, ingia kwa roho.
Mobali nanga.
Wao wanatandikwa viboko. Tandika kiboko hata nyumbani.
Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. Sisi hatuna uwezo.
Fika mahali tandika viboko. Kiboko kinafundisha.
Na ukome. Basi sasa.
Naila, yuko wapi ujambazi nikampasue pasue na kumkata vipande vitatu kama pizza? Wewe nini na wewe?
Yuko wapi tukamtoe kolomeo?
Yuko wapi tukamuoneshe?
Amepotea.
Baba, upstairs maana yake juu. Twenzetu tukamuoneshe.
Aya, let's go. Baba, we tulia tukakuletee jio tupe cha kwetu.
Kaa hapo mzee, tuliza kitambi, relax. Na nyinyi tulieni.
Kaka Jambazi, mimi nilikwambia utobowi. Maana mimi na mbinu nyingi sana za kivita.
John Cena. You can't see me. Five knuckle shuffle. Here it comes. Oh my! Oh my God! The Undertaker's in the ring! Uh-oh. The Undertaker! And he's clearing house. The black magic of the Undertaker. Well, they're not going to dance with him, I guarantee you that. Uh-oh.
What?
Jamani, mambo gani yanaendelea? Mbona sielewi?
Boss, Tulia hapo, wewe unataka jiwe. Tulia hapo.
Tulia hapo, sisi tunajua tunachokifanya.
Okay.
Queen, Naila, nendeni sasa kule juu mkalete ile jiwe mlipolificha, mlilete hapa.
Abe. Sawa. Komando Quest. Nyambe Rambo. Twende. Sawa komando.
Faster, faster. We mzee wa madini, hela si ipo?
Pesa ipo.
Kweli sio jiwe linakuja hapa wanazingua?
Hela ipo ya kutosha, nyie leteni jiwe tu.
Aha, basi hakuna shida. Subiri watoto wameenda kuchukua jiwe, wanaleta hapa sasa hivi.
Nataka jiwe langu.
Aya, chukua hilo hapa.
Tulia hapo. Dini. Na leo tukipata ni mwendo wa nila. Kulewa na marafiki furaha.
Na marafiki, furaha. Ni kuwa na marafiki.
Kulewa na marafiki furaha.
Furaha. Tulia wewe.
Furaha.
Furaha. Kuwa na marafiki, furaha.
Kulewa na marafiki furaha.
Ni kulewa na marafiki.
Kulewa na marafiki.
Sisi ni walevi.
Engo sisi ni walevi.
Napenda kamyeso.
Engo tunapenda kamwe.
Tunaenda kuwa matajiri.
Yaani umefikia hatua ya kuteka watu wewe mwanaume. Kumbe sikukosea kuachana na wewe.
Wewe umeniacha au tumeachana? Hebu acha kujibrandi bwana wewe.
Hapa duniani hakunaga kuachana, kuna kuacha na kuachwa.
Ndo iko hivyo.
Mimi ndo nimekuacha, una ubavu wa kuniacha wewe?
We koma, mimi ndo nilikuacha wewe. Kwenda huko.
Okay, iwe umeniacha, iwe nimekuacha, hainihusu, nimekuja kufuata nguo zangu.
Sawa, nenda store kachukue nguo zako na usikanyage tena hapa. Kwa taarifa yako, nimepata jiwe la thamani, hivyo muda si mrefu na kwenda kuwa tajiri na mihela. Watoto wangu wameokota jiwe lenye thamani kubwa sana, na huyo unayemuona alokaa hapo ndio bosi anasubiri kulinunua hilo jiwe. Hela zipo nje nje.
Wow, wow, jamani baby.
Nani bebi wako? Nenda juu huko kachukue nguo zako uondoke. Na ukanyage hatua ndefu ndefu kama za Petro wakati anamkimbia Yesu.
No baby, hukunielewa. Mimi nilikuwa namaanisha nataka nikusanye nguo zangu pamoja na za kwako chafu chafu nikazifue zote baby.
Huu upendo umetoka wapi?
Ama kweli ogopa kiumbe ambacho kilikutana na nyoka live live na kikaongea nacho hata bila kumzuru.
Ah, jamani baba mkwe. Shikamoo baba, shikamoo.
Ta, shika ya kwako kama unaona ni dili.
Mmeanza kujidai.
Kama vipi najikopeshe
Basi yaishe baba.
Zebu, chukua nguo zako usepe. Sio kisa na kuwa tajiri mimi ndo unataka kuanza kunishobokea shobokea. Nimesema hivi, toka, sitaki turudiane mimi, ondoka. Kiwigi kama koko la embe.
KP, kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali.
Tumefika.
tena Mbagala.
Jamani, mimi naomba kuingilia, japo hainihusu sana. Mapenzi hayalazimishwi. Kama mtu hakutaki unamwacha tu.
We kuweza.
Ni ushauri tu.
Ushauri wako peleka angaza, mimi na bibi wangu hatuachani. Yaani hii ndo forever. Yaani watu wenye upara wanaongeaga vitu vya busara, wewe unashauri pumba tu hapo ngenge mapembe yanazimenge.
Simu yangu.
We, tulia hapo. Tulia wewe, kipangi kama fungu la mchicha. Halo?
Halo, uko wapi wewe? Tunakutafuta.
We nani?
Samahani, na shida na mwenyewe simu. Naomba umpatie mara moja. Halo?
Niambie we nani yake kwanza?
Mimi ni dada yake. Please, kama uko naye naomba umshikilie vizuri, maana ana matatizo ya akili. Niambie kama uko naye tuje tumchukue.
Ndiyo, tuko naye hapa.
Basi tafadhali tunaomba utuelekeze mahala ulipo na mumshikilie vizuri huyo mtu, maana hayuko sawa.
Sawa, njoo mtaa wa Juhudi, nyumba namba 415. Sawa. Niache, niache.
Baby pole. Pole baby.
Pole ya nini?
Pole baby, umeongea na simu muda mrefu unajichosha.
Shituka. Shituka.
Yaani hiyo yote Kwa sababu unaenda kuwa tajiri kibopa. Ndio maana unaleta zako hapo za kuleta, si ndio?
Hapana baby, mimi nina mapenzi ya dhati na wewe tokea siku nyingi. Kwani umesahau? Nakupenda.
Niache bana.
Hili nalo hapo upoma.
Utajiri huo unakuja. Yeah. Wow, utajiri huo hapo umefika, utajiri umefika.
Nyie mmelipata jiwe?
Are you playing?
Umaskini bye bye.
Bosi, umeandaa hela kabisa mkwanja?
Jiwe nilione kwanza.
Ah, hakuna shida. Kwani jiwe liko wapi? Nacheka kitajiri.
Kasongo ye. Mobali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Oh ye ye ye. Kasongo mbona wewe. Mbona wewe. Mobali nanga eh.
Hivi nyie mnaleta masiara, ili ni jiwe ama ni jiwe la kawaida hili?
Kwenu.
Abe.
Naila.
Abe.
Hili ndio jiwe ambalo mlikuja nalo hapa kwa mbwembwe na madoido na kusema mmeliokota na kulificha huko juu.
Ndiyo.
Kudadadeki. Msirudi hapa simbilisi nyie, na mkirudi na wakata visigino.
Eh.
Nataka jiwe langu.
Wewe kijana, ina maana hilo ndo jiwe lako ulokuwa unalitaka?
Ndio, nataka jiwe langu.
Yeah.
Ndio hilo hilo.
Peter.
He? Wewe huyu. Asante Mungu, mmetusaidia kumkamata huyu kiumbe.
Kwa nini?
Huyu kaka yetu ni chizi, ametoroka Mirembe tangu juzi, akawa anasumbua tu hivyo barabarani.
Yeah.
Sasa nini kilipelekea kawa chizi? Mbona anaonekana ni kijana smart tu.
Wewe acha tu kakaangu, alipelekwa shule akawa asome, muda wote akawa na bana boda. Akiwa shuleni akawa asikilizi walimu wake kabisa. Mwisho wa siku akajiunga na vikundi vya wahuni, akawa anavuta sigara, bangi. Matokeo yake ndo haya, akawa chizi.
Yeah.
Tena chizi fresh.
Dada, mimi nataka jiwe langu.
Wewe naye kaa kimya, jiwe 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 la nini?
Nataka nikapigie ndege. Mimi nimelificha, mtoto kaja kuiba.
Sasa ngoja kwanza dada. Kama huyu jamaa ni chizi, kwa nini alikuja na bastola?
Hiyo bastola unavyoiona ni toi tu la watoto, halina chochote. Si mnaona?
Nilijua tu. Nilipoiangalia kwa macho yangu ya microscope, nikasema hiyo bastola ni fake.
We Pablo, kwa nini unatishia wenzako? Sasa leo nakuchapa. Na ukome kutusumbua kututoroka nyumbani, pumbavu.
Nataka jiwe langu, nataka jiwe langu, nakufa mimi. Nataka jiwe langu. Makalio yangu yanauma. Nataka jiwe langu.
Dada, basi basi basi.
Ole wako uondoke tena, nitakata hii miguu.
Kichaa cha jeli kilianza kama mzaa, alianza kutembea kitumbo wazi kila mtaa, kwa kufanya hivyo watu kumshangaa. Wengi walizani karogwa na jirani, kumbe mibangi imempanda kichwani.
Nataka bunduki yangu.
Haya jamani, sisi tunaondoka na poleni kwa usumbufu.
Na mtusamee bure jamani.
Sawa, safari njema. Hamna shida, msijali. Eti sorry sorry dada. Anaitwa nani huyu kijana?
Pablo.
Sawa. Bye Pablo.
Nyoko nyoko, nataka jiwe langu.
Jiwe si hilo umepewa, labda jiwe la kiama mbwa wewe.
Pita.
Sio jina langu mi Pablo huko.
Kama lijinga.
Jamani, mimi sina muda tena hapa. Mmeshanipotezea muda wangu, acha mimi niondoke.
Haya. Na mimi nilikuja nikajua labda tunakuja kutajirika, kumbe ni huyu bwana mtupu. Kwaherini.
Unanitizama nini? Na mimi naondoka zangu.
Na vipi sasa kuhusiana na nguo?
Nachukua nguo zangu naondoka.
Si ulisema kwamba utanifulia?
Ha, namfuliaje mtu aliyefulia? Kwanza na nguo zenyewe sizitaki, kwa heri.
Baba, na habari mbaya. Kuna mipokule. Mimi pokule. Tenfata ukantunyaisha.
Sawa, nakuja kuwanawisha.
Twende nikawanawishe. Twende.
KP kpwaaquino na Zebu bolingo na bino euti mosika.
Zebu,
Abe.
asante kwa kunisamehe.
Usijali. Hata hivyo hakunaga uadui wa kudumu.
Ya, ila watoto wanakuogopa.
Ya, nadhani kwa sababu mimi sio mama yao mzazi. Hivyo wanahisi labda kama naweza nikawanyanyasa.
Ila usiwe mkali kwao.
Always mimi ni mama mwema kwao.
Nimependa hiyo.
Natamani na sisi tungepata mtoto wetu.
Natamani pia, lakini unajua watoto kila mmoja na mama yake. Queen na mama yake na Naila na mama yake. Ni mistake ambayo nilifanya katika maisha yangu na sina namna nyingine ya kuibadilisha. Kuna nyakati natamani kuishi na mama zao, lakini ndio hivyo inashindikana. Jambo linalopelekea watoto wanakuwa wanapata malezi ya upande mmoja, kitu ambacho sio kizuri unajua.
Ya, ni kweli hiyo pia haijakaa sawa.
Mami, kunataka kulala. We mami.
Yes.
Njoo basi.
Mwambie nakuja, nakuja sasa hivi.
Haya, kamalizana na wanao kwa wameanza kugombana.
Yaani, ngoja nikacheze cheze nao pale vilale.
Na poa.
KP kpwaaquino na Zebu bolingo na bino euti mosika. Bato ya mokili balingi bino ndenge boza bosangani bango balingi te ndenge bosangani.
Naila. Hivi Naila, ulifanya homework?
Mama yake kwanza.
Nikuache? Mimi nakuuliza maswali ya msingi unaniambia nikuache.
Hata kinafanya ni cha msingi sana baba.
Ati nini?
Kuku aheshimie baba.
Yaani kitu cha msingi kipi kikubwa mno unachokifanya hapo we mtoto?
Na kuna kitu naipenda kuliko vyote duniani.
Ha? Kuliko vyote duniani? Yaani ina maana unapenda kuku kuliko mimi baba yako ambaye nipo tayari kufa kwa ajili yako.
Ndiyo.
Unasemaje wewe?
Usijihangaishe kufa kwa ajili yangu. Kuku tayari shakufa kwa ajili yangu.
Kudadadeki sasa leo tantambua.
Kimbia fasta, toka nduki we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia. Kimbia fasta, toka nduki we kimbia,
Vipi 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 tena vipi?
Niache nikamvunjevunje, niache nikamkunyuga ile mtoto nimfundishe adabu.
Mtoto afundishwe adabu kwa kupigwa.
Anafundishwa kwa kupigwa, na ndio maana hata katika maandiko ameandika usimnyime mtoto mapigo.
Na katika maandiko hayo hayo yameandika ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata akiwa mzee. Kwa hiyo ukimlea katika mazingira ya kumpiga piga, naye atakuwa hivyo hivyo katika uzao wake.
Kwa hiyo nifanyaje sasa?
Twende kwanza sebleni. Naila, njoo. Nini?
Kiuno, kiuno.
Pole, jikaze, twende.
Jikaze wewe kuweza. Wewe usishike huko bwana.
Twende bwana.
Mama, kiuno changu.
Nani kakwambia ukimbizane na watoto utakuja kuvunjika? Na una bahati ungebamiza polo lingeumuka kama limetiwa amira.
Wewe leo.
Mwache mtoto.
Wewe usishike, kuna nyuma hapo usikii.
Haya. Twende mwanangu.
Inauma, inauma, lakini nitazoea.
Naila mwanangu.
Abe?
Ukimkosea baba, hutakiwi kumkimbia mbali, bali unatakiwa kumfata alafu unamuomba msamaha. Umenielewa?
Ndio mama.
Haya, muombe babako msamaha.
Samahani baba.
Nimekusamehe mwanangu.
Safi. Good girl. High five.
Yeah.
Yeah. Ehe, mwenzako yuko wapi?
Yuko kule anadokoa sukari.
Mtume. Hapana mume wangu, subiri nitaenda mwenyewe.
Kudadeki.
Let's sing princess. Queenie, Queenie.
Yes, mommy.
Eating sugar.
No, mommy.
Are you sure?
Yes, mommy.
Open your mouth. Ha! Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu. Sawa, usipende kula sukari. Ukila sukari itaozesha meno yako yote, alafu yatadondoka pi, alafu pia utakuwa na tumbo kubwa. Unataka kuwa na tumbo kubwa? Aya, usipende kula sukari, sio nzuri kwa afya yako. Yes, good girl. Utakula tena sukari? Good girl. Yeah. Aya, tuondoke.
Karibu baba.
Mmependeza.
Asante babu.
Aya wanangu, nisikilizeni kwa makini. Shule zimefunguliwa. Katika likizo hii mmejifunza kitu gani Queen?
Sio kila mama wa kambo ni mbaya.
Yes, sio kila mama wa kambo ni mbaya. Kwa mfano mzuri, mmeona Zebu hakuwa mama yenu mzazi, lakini ameishi na ninyi vizuri kabisa kama mama yenu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mkifika shuleni, watoto wangu, mkaambie wanafunzi wenzenu kwamba mama wa kambo ni mama, mama wa kambo ni Yes, sio kila mama wa kambo ni mbaya, sio kila mama wa kambo Yes.
Ni mama. ni mbaya.
Aya, nawe Naila, umejifunza nini mwanangu?
Tuwe na tabia nzuri shuleni.
Yes, ukiwa na tabia mbaya, usiposikiliza walimu, ukivuta bangi, ukijihusisha na mambo ya kihuni, utakuwa chizi kama Pablo. Kama nani?
Pablo.
Kama nani?
Pablo.
Yes. Kwa hiyo wanangu, mnatakiwa muwasikilize walimu, mfanye mambo mazuri, msome kwa bidii ili msichanganyikiwe kuwa chizi kama Pablo. Kama nani?
Kama Pablo.
Kama Pablo.
Pablo.
Yes. Haya wanangu, kama ilivyoandikwa kwamba watoto ni baraka, na mimi nawabariki muende shuleni mkasome kwa bidii na muwe vichwa si mkia, vichwa si
na si mkia.
Haya, nendeni shuleni wanangu, bye.
Bye.
Bye. Bye.
Bye baby.
Bye. Bye.
Likizo imeisha, tunawatakia masomo mema.
Kpnazebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi, KP na Zebu.